Kocha wa AS Vita ameng'aka mbele ya waandishi wa habari na kutamka kwamba mwambie basi rais anifukuze. Ibenge ametoa kauli hiyo ikiwa ni hasira ya kuulizwa kila mara hatima yake na timu yake baada ya kipigo cha bao 1-0, bao la Simba kwenye uwanja wa nyumbani. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Tunaambiwa Ibenge nifukuzeni. Bwana, ni kwamba kocha wa AS Vita ameng'aka mbele ya waandishi wa habari na kutamka kwamba mwambieni basi rais anifukuze. Na ni kwamba Ibenge ametoa kauli hiyo hii ikiwa ni hasira ya kuulizwa kila mara hatima yake na timu yake baada ya kipigo cha bao 1-0 la Simba kwenye uwanja wa nyumbani. Anasema mimi ni kocha, nawajibika kwenye kila kilichotokea. Mwambieni rais wangu anifukuze kazi, aling'aka kocha huyo ambaye waandishi wengi walikosa staili yake, walikosoa staili yake ya uchezaji pamoja na kikosi chake cha kwanza. Waandishi mnakuja mazoezini, mnaona viwango vya wachezaji, mnasifia tu. Kazi ya kocha haiishii hapo, kuna mambo mengi ya kuzingatia. Nyie sio makocha, aliongezea. Kocha huyo alisema kwamba mabadiliko matano aliyofanya kipindi cha pili yaliongeza uhai kwenye kikosi chake, lakini wachezaji wake wanahitaji muda mwingi wa kucheza kutokana na hofu ya korona. Mashabiki wengi wa Vita hawakutegemea kilichoitokea timu yao na kupoteza nyumbani dhidi ya Simba ambao msimu mmoja uliopita waliwapiga mabao 5-0. Haya bwana, Ibenge huyo kocha wa AS Vita kwambia mfukuzeni, mwambieni rais anifukuze. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane kwa wasaa mwingine tena.